Wito umetolewa kwa wadau mbalimbali kwa kushirikiana na serikali pamoja na jamii kushiriki kikamilifu kuinua hali ya elimu wilayani Kilwa mkoani Lindi na kuhakikisha tatizo la miundombinu ikiwemo uhaba wa matundu ya vyoo shuleni linamalizwa ili kuokoa watoto wa kike wanaokatisha masomo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka mkoani Lindi inasomwa hapa studio.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai katika kilele cha Juma la Elimu, ambapo kwa ufadhili wa shirika la Action Aid na Kingonet wanafunzi walipata nafasi ya kutoa kilio chao kwa watendaji wa serikali na wadau mbalimbali kuhusu changamoto katika sekta ya elimu. Akifunga Juma la Elimu, Bwana Ngubiagai pamoja na kuelezea kutoridhishwa na ufaulu mdogo shuleni, alitumia fursa hiyo kuwataka wadau kwa kushirikiana na serikali na jamii kuanza mara moja kutatua tatizo la elimu ikiwemo miundombinu na makazi ya walimu hususan vijijini.
Serikali, kuna wazazi, kuna walimu, kuna wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo lazima tushikamane kwa pamoja, lakini sisi kama watoa maamuzi tuelekeze rasilimali fedha katika maeneo hayo, lakini sio kuelekeza tu na kusimamia. Wakati mwingine fedha zinakwenda, lakini usimamizi unakuwa ni wa ajabu, usimamizi unakuwa sio makini, fedha zinapelekwa alafu usimamizi unakuwa ni mbovu, hatufikii malengo yetu.
Changamoto ya miundombinu ni changamoto kubwa hasa kwa Kilwa kama ilivyoonyesha kwenye hotuba ya mkuu wa wilaya, lakini pia katika taarifa mbalimbali. Miundombinu ya vyoo imekuwa ni changamoto kubwa, na hii inaonyesha moja kwa moja jinsi inavyorudisha nyuma maendeleo ya watoto.
Awali kupitia programu hiyo ya Juma ya Elimu iliyofanyika wilayani Kilwa, wanafunzi wakitumia michezo ya kuigiza, ngonjera, mashairi na kwaya walieleza kwenye mamlaka ya maamuzi serikalini na wazazi wao juu ya adha kubwa inayokwamisha maendeleo ya elimu kama wanavyobainisha.
Siku zote tunalia tena kwa masikitiko, wasichana mashuleni kwa kweli tunateseka. Wasichana tunateseka, tukifika mashuleni, shuleni hakuna vyoo wala sehemu ya faraha. Mateso tunayopata siku zetu zikifika, hatujui wa kumweleza shida zetu kwa hakika. Kulingana na maombi yetu, sisi watoto wa kike tunahitaji matunzo bora shuleni na nyumbani.
Katika mchakato wa kujifunza tumekutana na changamoto nyingi kama vile uhaba.
Na waumini.